Ya mfuatiliaji wa Top Level TZ, ni time nyingine tunakutana katika channel lako namba moja mjini, na leo tunayo habari ambayo ina trend inafanya vizuri kwa siku ya leo.
Ha.
Ni habari ambayo inamhusu mwanamuziki Konde Boy.
Harmonize, Konde Boy.
E bana, Konde Boy leo ni kwa mara ya kwanza alikuwa na interview pale Clouds FM, alikuwa akitambulisha ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Uno.
Eh. Mm. Uno.
Ni nyimbo kali kali sana, lakini vikubwa ni kwamba kuna vitu ambavyo Harmonize alivizungumzia vya kuhusu yeye na management yake ya zamani.
Eh. Mm.
Yaani nazungumzia management ya WCB Wasafi, ni kwamba kuna vitu fulani kama vilikuwa hawaendi sawa hivi, walikuwa hawaelewani fulani hivi, na kwamba ikafikia kipindi mpaka wakamtaka Harmonize alipe hela.
Mm. Hawaelewani. Mm. Mm.
Harmonize amezungumzia kuwa yeye hela ile keshi milioni 500 alikuwa hana.
Hana.
Ikambidi yeye auze nyumba zake tatu ambazo alikuwa akizijenga ili mradi kulipa lile deni.
Auze nyumba. Eh. Eh.
Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani issue ilikuwa ni kubwa na ni issue ambayo yani kwa upande mwingine ukiangalia unaweza kuona kama Wasafi wanazingua hivi.
Ni kubwa sana. Mm. Wanazingua kwa sababu gani sasa?
Yeah, wanazingua.
Hamna, unajua nikwambie kitu.
Yes.
Kuna kitu kinaitwa mkataba, au sio?
Yeah.
Unapotengeneza mkataba na mtu fulani, usiseme kwamba mkataba utauvunja rahisi rahisi, kwa sababu kuna zile sheria ambazo zipo kwenye mkataba.
Yes. Yeah.
Kwa sababu huu mkataba tunautengeneza, lakini misingi yake ni hii na hii. Ukija kutoka lazima misingi ifuatwe ya mkataba.
Yes, lakini mwanangu hata ukiangalia kweli, lakini milioni 500 ni hela ndefu sana mzee.
Yeah. Ndo mkataba, kwa sababu unajua nikwambie kitu.
Yeah.
Unapokuwa na management fulani, kuna mkataba ambao mnakubaliana, au sio?
Yeah. Yeah. Yes.
Kwani ye Harmonize si alikubali?
Yeah.
Alikubali kwamba mimi nikija kuondoka hapa lazima nitazilipa hizo mia ngapi? Milioni 500, au sio? Na kweli imetokea kwamba mkataba anataka uvunje. Hauwezi ukauvunja hivi hivi mkataba bila ile misingi ambayo iliandikwa pale na makubaliano yale pale, lazima utaitoa tu milioni 500.
Kwa hiyo Harmonize unaona yuko, yani uongozi wa WCB unaona walikuwa wako sahihi kabisa.
Mimi naona wapo sahihi. Mimi naona wapo sahihi. Kwa sababu gani? Walikubaliana, au sio?
Yes.
Na ukikubaliana na mkataba, ukishakubali ukasaini pale kwamba mimi likitokea tatizo lolote lazima kuna sheria ambazo zina guide, umeona? Na wao hawawezi tu kulopoka lopoka hivi hivi kwamba atoe milioni 500 nini. Unajua sisi bwana tunaweza tukawa tunasema kwamba Harmonize labda yupo sahihi nini, lakini ile mikataba, je, ule mkataba umefuatwa?
Yeah. Okay, na kwa wewe hapo Mr. P unaona interview labda kwa mara ya kwanza kupata pale interview Clouds. Wewe unaweza ukaizungumziaje kwa upande wako?
Bwana Harmonize.
Kwa sababu ni issue ambayo yani sasa hivi ni issue ambayo ina trend. Harmonize kupata exclusive interview Clouds ni issue kubwa sana kwa sababu tumeona kwa muda mrefu ilikuwa ikishindikana na ikosekana, na yeye mwenyewe Harmonize kuna vitu vingi sana ameviongea kuhusu mambo ya beef za media, kwa media hii na media hii kuwekana beef haijengi mziki na haribu kabisa mziki wetu Tanzania.
I say. Ndio. Kwanza kabisa mimi ningezungumza hivi, unajua nini nikwambie?
Yes.
Harmonize ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania, au sio?
Yeah.
Na Harmonize kuzungumza maneno kama yale pale ni maneno ambayo yani ukiangalia na ukiyasikiliza kwa makini ana mantiki sana, umeona?
Yeah.
Huwezi ukasema kwamba tunataka tu promote game letu la Bongo Flava, au sio?
Yeah.
Kama sisi hapa, sisi wenyewe hapa tuna migogoro ya ndani kwa ndani, labda media na media fulani wana migogoro, umeona?
Yeah.
Haiwezekani kwamba tuseme tuna support mziki, lakini ukiangalia mziki wa msanii fulani unakuwa unapigwa media labda ya Clouds, lakini mziki wa msanii fulani huyo huyo media fulani ya Wasafi haipigi mziki wake, au sio?
Yeah. Yeah.
Na hicho kitu ni kinaweza kufanya kwamba yani tuweze kushuka sana kwenye game letu la mziki, au sio?
Yeah.
Na kitu hicho Harmonize alikiongea, alikizungumzia, akasema kwamba media na media inabidi zifike sehemu zikae, au sio?
Yes.
Wajue wanafanya nini, suluhisho gani wanalifanya ili waweze kutatua huu mgogoro.
Yeah, lakini ukiangalia kwa upande mmoja au mwingine hii mambo ya media imeleta tatizo kidogo kwa hata wasanii wetu, wanakuwa hawaeleweki, yani wako upande gani yani. Ukienda huku unaonekana da yule snitch.
Yeah, of course. Hapo sikia.
Ukiona yeah.
Harmonize aliwataja wasanii kwa sababu kuna wasanii kama Marioo, umeona?
Live Marioo na Whozu.
Alafu kuna Whozu alimtaja pale. Mpaka mimi nikasema, au jamaa alimpanga nini bwana Blaza kaongea na hivi na hivi na hivi, lakini kitu ambacho Harmonize amekizungumzia ni kweli, kwa sababu wanakuwa wanahofia twende Clouds au twende Wasafi.
Yeah, hii. Live. Ndio hivyo.
Waseme wakienda Clouds Wasafi huko watabaniwa.
Beef.
Wakisema waende Wasafi, Clouds huko watabaniwa. Kwa hiyo wanabaki wapo.
Hapo vice versa. Lakini kuna issue nyingine ambayo ilizungumziwa ni kwamba kuna mikoa leo tunajua kama kesho ni Fiesta Arusha, lakini itakuwa imebakia mikoa mingine miwili ambako Tanga au Dar es Salaam.
Yeah. Dar es Salaam.
Lakini kuna dalili kubwa sana ya Harmonize kuwepo Fiesta ndani ya Dar es Salaam.
Na yeye ameahidi kufanya kitu kimoja cha hatari show ambayo haijawahi kufanyika Tanzania. Unaizungumziaje?
Bwana, kwanza mimi unajua kama mfuatiliaji wa Top Level TZ, kama ulikuwepo na sisi juzi kikitu tulikiongelea, au sio? Tukasema kwamba Harmonize anaweza akaperform Wasafi Da. Umeona? Na hicho kitu na mpaka sasa hivi mwenyewe umejionea mwenyewe katika interview ya Harmonize ameweza kutaja festive nani Fiesta, au sio?
Fiesta, yeah.
Inavyosemekana kwamba Harmonize anaweza akaperform Da.
Yeah, Dar es Salaam.
Yeah.
Na yeye mwenyewe amesema anapenda sababu Fiesta ni tamasha kubwa sana Tanzania.
Anapenda.
Na kila mwanamuziki analitamani.
Analitamani, umeona? Alafu akasema kwamba mimi nina crew yangu, au sio?
Yeah.
Nina member wangu ambao wananikubali. Kwa hiyo nitafanya show ambayo itakuwa ni amazing, ambayo haijawahi kutokea.
Ya kinyama mno.
Kuna surprise fulani amesema kwamba atazitoa ambazo hazijawahi kutokea. Umeona?
Bongo Tanzania.
Na isemekane kwamba Harmonize leo amerelease ngoma yake Uno, au sio?
Uno.
Ni Uno aka Uno Uno Uno.
Bwana Uno. Hatari sana. Basi mfuatiliaji wa Top Level TZ, endelea kutufuatilia, subscribe kama hujasubscribe hapo, kisha bonyeza kengele hapo.
Bana. Yani bana, unajua nikwambie kitu mfuatiliaji wa Top Level TZ. Top Level TZ ni channel ambayo inazidi kufanya poa sana hapa Tanzania. Bana, usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo tutaziachia kwa wakati. Asante sana. Mimi naitwa Mr. Pasco.
Nite Ngovi the Don Master, mnyama mkali.
Yeah, asante sana, tukutane tena baadaye. Bana, leo tutakuwepo pale Paparazzi Bar and Lounge. Tutakuwepo pale na Harmonize, ataweza kurelease ngoma yake pale ya video, au sio?
Yes.
Umeona eh? Tutakuwepo pale kama Top Level TZ, na ingependeza kabisa uwe nasi muda wote, yani ili uweze kuona vitu gani ambavyo tunaviachia hapa ndani ya Top Level TZ. Asante.